Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia Mange Kimambi bana, ambaye alipotea muda mrefu sana kwa mitandao ya kijamii, amerudi upya, na hii ni kutokana na hiki ambacho amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter, zamani tulikuwa tunaita hivyo, hivi sasa tunaita X, kumzungumzia mtumishi wa Mungu bwana mkubwa Boniface Mwamposa wa kanisa la Rise and Shine bana, la huko Kawe. Hii ni baada ya kipindi fulani hivi bwana mkubwa Mwamposa bana alishakuzungumza kupitia kwenye moja za ibada ambazo amekuwa akiziendesha huko Kawe, kuzungumza kusema kwamba kumekuwa kuna manabii wa uongo hivi sasa wamekuwa wakitumia kimvuli cha Mungu kufungua makanisa ili waweze kujipatia kipato. Na hii ni baada ya mwanadada Irene Uwoya bana kutangaza kusema kwamba Mungu amemtuma aweze kufungua kanisa na kusema kwamba ameamua Mungu kumtoa kule ambapo kwenye dhambi ili aweze kurudi huku kwa Mungu, kwa maana kwamba kuwavuta wale wote waliopotea ili aweze kuwaongoza. Ni kauli ambayo alitumia mwanadada Irene Uwoya na kuanza kuwataja baadhi ya wasanii ambao nao pia anaonekana kwamba Mungu amemtuma mwanadada Irene Uwoya kusema kwamba hawa wasanii nao pia wanahitajika kufungua makanisa, akimtaja mwanadada Gigy Money, lakini pia akiwataja wasanii wengine wengi sana katika zima la kuwataka kurejea kwa Mungu, kwa maana kwamba ni mengi ambayo ameyafanya, sasa ifike wakati wayaache ili waweze kumrudia Mwenyezi Mungu wao, na kubwa zaidi ni kwamba wafungue makanisa ili waweze kuwavuta wale wote ambao pia wamepotea kupitia wao. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Irene Uwoya ambayo ilimfanya mtumishi wa Mungu mchungaji Boniface Mwamposa wa kanisa la Rise and Shine naye pia kuzungumza kusema kwamba kama kuna ukweli wowote wa hawa watu ambao wametumwa na Mungu kutengeneza mazingira ya kufungua makanisa ili waweze kurudisha kondoo waliopotea, basi ni sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia amefanya haya kwa kumtumia Yesu Kristo kutengeneza mazingira ya kuwarudisha wale wote ambao wamepotea kumrudia Mungu wao. Kwa hiyo kama ni kweli Irene Uwoya ameamua kufanya haya kutengeneza mazingira ya kuanza kuwarudisha wale wote ambao wamepotea kondoo wa Bwana, basi ni jambo jema sana, pia ni jambo zuri. Lakini kama amekuwa akitumia kimvuli cha Mungu kutengeneza mazingira ya kujipatia kipato, basi kuna kitu ambacho kitawatokea mbele yao, kwa maana kwamba wanakuwa wakitumia jina la Mungu ili waweze kujipatia kipato. Lakini ukiachana na Irene Uwoya pia mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa alisha kuzungumza kuonekana kwamba kuna baadhi ya wachungaji pia wamekuwa wakitumia kimvuli cha Mungu ili waweze kutangaza neno la Mungu kwa uongo, kwa maana kwamba wanamtumia Mungu vibaya ili waweze kujipatia kipato. Na pia alizungumza kuwatahadharisha wale wote pia wachungaji ambao wamekuwa wakitumia vibaya neno la Mungu na kusema kwamba kama kuna wachungaji ambao pia wamekuwa wakitumia vibaya neno la Mungu inabidi waache, kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa kumchezea, Mungu wetu sio Mungu wa kumtania, kwa maana kwamba kama unaamua kumtumikia kweli basi iwe kweli kuliko kile ambacho kinafanyika kama ni cha uongo. Ni kauli ambazo amekuwa akizitumia bwana mkubwa Boniface Mwamposa kuwafundisha baadhi ya waumini wake wa kanisa la Rise and Shine huko Kawe kutengeneza mazingira ya kuanza kuwazungumzia wote ambao wamekuwa wakitumia kimvuli cha Mungu ili waweze kufungua makanisa kwa ajili ya kujipatia kipato. Sasa baada ya yote bana, tunaona mwanadada dada taifa all the way from Marekani kama nilivyokuambia hapo, Mange Kimambi tokea apotee bwana, hivi sasa amekuwa akirudi kwa kasi sana kwa mitandao ya kijamii na kuanza kuwazungumzia watu wakubwa kama mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa na kusema kwamba amekuwa akizungumza kusema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakitumia vibaya neno la Mungu, wamekuwa wakitumia vibaya kimvuli cha Mungu kutengeneza mazingira ya kujipatia kipato. Amekuwa akiwazungumzia watu, yeye haoni kile ambacho amekuwa akikifanya. Kweli ni kwamba hata yeye pia kumekuwa kuna rumors nyingi sana kwa mitandao ya kijamii zikimuhusu kuonekana kwamba amekuwa akitumia pia kimvuli cha Mungu ili aweze kujipatia kipato kupitia mafuta pamoja na maji ambayo amekuwa akiyauza ili aweze kujipatia pesa, licha kuwa yeye mwenyewe mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa alisha kuzungumza kusema kwamba maji na mafuta yeye hauzi, ila kitu ambacho anauza ni vile vifungashio ambavyo vinatumika kubebea maji na mafuta, kwa maana kwamba amepewa na Mungu bure naye pia atatoa bure, kwa maana kwamba yale maji pamoja na mafuta ya upako amekuwa akiyatoa bure, lakini vile vifungashio ndivyo ambavyo anauza. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi, inaonekana kwamba kama vile Mwamposa naye pia amekuwa ni miongoni mwa wachungaji ambao wanatumia pia kimvuli cha Mungu kutengeneza mazingira ya kujipatia kipato bwana, kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kauli kama hiyo. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza hiyo kauli bana, baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa na kumwamini, wameanza kumrushia maneno kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba bado hakomi, licha kuwa baadhi ya watu wametengeneza mazingira ya kuandamana kumtaka arudi Tanzania, afukuzwe kwa Marekani kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya. Baadhi ya watu kutengeneza mazingira ya kuziripoti akaunti zake kwa ajili ya kuzungumza masuala ya uchochezi. Ameonekana kwamba kama vile bado hakomi kuanza kuwazungumzia baadhi ya watu ili aweze kujipatia umaarufu. Kweli ni kwamba ifike wakati sasa Mange Kimambi aone haya ambayo amekuwa akiyafanya sio mambo mazuri, kwa maana kwamba kuwazungumzia watu, kuwachafua kwa mtandao wa kijamii sio jambo zuri bwana. Hata kama mtumishi wa Mungu afanyi yale ambayo yanatakiwa kimungu, basi hawa waumini wake ambao wamekuwa wakimfuatilia kila siku wamekuwa wana imani naye, kwa maana kwamba hata Yesu mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba imani ya mtu ndio kitu kizuri, kwa maana kwamba ili uweze kuponya yale ambayo amekuwa akikuthibu, ili uweze kuondokana na yale ambayo yamekuwa akikutatiza kila siku, inatakiwa uwe na imani. Kwa hiyo hawa watumishi ambao wamekuwa wakimfuatilia mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, lakini pia hawa wafuasi wa Boniface Mwamposa wamekuwa na imani naye. Kwa hiyo ingebidi tu yeye akae kimya juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, na wala sio kutengeneza mazingira ya kumchafua mtu mkubwa kama huyu kwa mitandao ya kijamii, kuonekana naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia kipato, licha kuwa watu wengi wanaona kwamba makubwa ambayo amekuwa akiyafanya mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kuweza kutibu watu magonjwa mbalimbali, kuweza kuleta suluhisho ya baadhi ya migogoro mbalimbali, lakini pia kuweza kuwafanya wale ambao hawana kazi wamepata kazi na mambo mengi makubwa ambayo amekuwa akiyafanya mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi, kama vile kutaka kumchafua mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kwa kile ambacho amekizungumza, baadhi ya mashabiki, baadhi ya waumini na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa na kuwaletea mafanikio, amekuwa akimzungumzia mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba astop juu hiki ambacho amekuwa akikizungumza kwa mtandao wa kijamii. Amewazungumzia wengi, lakini kwa huyu inabidi amwache kwa sababu wao wamekuwa wakimwamini na wamekuwa wakipona juu ya yale ambayo amekuwa yakiwatatiza kwa muda wa kijamii. Lakini kwa kile ambacho alikizungumza ni kitu cha kweli, kwa sababu hivi sasa baadhi ya watumishi wa Mungu, baadhi ya wasanii wamekuwa wakigeuza kanisa la Mungu kama vile kujipatia kipato, kwa maana kwamba wamekuwa wametumia kivuli cha Mungu ili waweze kujipatia umaarufu, lakini pia kujipatia kipato, kwa maana kwamba wanapoona kuna baadhi ya mambo hayaendi sehemu fulani, wanaamua kukimbilia kufungua makanisa ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikizungumza mtumishi wa Mungu ni kitu sahihi, kwa sababu amewatahadharisha tu, lakini hakuwaambia waache, ila amewazungumzia kusema kwamba endapo kama watatumia kimvuli cha Mungu kujipatia umaarufu na kujipatia kipato, hicho kitu sio kizuri. Lakini kama kweli Mungu amewaingia mioyoni mwao kutengeneza mazingira ya kuweza kumtumikia Yesu Kristo, kuweza kumwabudu Yesu Kristo na kutengeneza mazingira ya kuanza kuwarudisha wale wote ambao wamepotea kwa Yesu, ni jambo zuri. Kwa hiyo hakuna ubaya ambao alizungumza mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, ni kitu cha kweli na ni kitu kizuri ambacho ameamua kukizungumza kwa wale ambao wamekuwa wakitumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia kipato pamoja na maarufu. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kumzungumzia mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kwa kile ambacho alikizungumza juu ya wale ambao wamekuwa wakitumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia umaarufu. Nadhani kwamba kuna ukweli wote ambao Boniface Mwamposa ameuzungumza juu ya hawa waumini pamoja na wasanii pamoja na watu maarufu kujibadilishia swala la Mungu ili kuweza kujipatia kipato. Hem, drop your comment hapo chini kama unaamini ya kwamba kile ambacho alikizungumza Boniface Mwamposa ni kitu cha kweli, kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu hivi sasa wamekuwa wakitumia neno la Mungu vibaya. Ukidrop your comment hapo chini tutakutana video. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.